Kama mtakuwa mmesikia kuna akaunti tulikuwa tumefunga, si mmesikia kama tumezifungulia eh? Na tumesema wale wote tuliokuwa tumewafungia waje tuzungumze, sio wasilipe kodi, waje tuzungumze, tuone kama tuna uwezo wa kujadiliana nao juu ya namna gani watalipa kwa muda tutakaoafikiana. Kisha sasa watakaposema bana, mimi naweza kulipa kwenye hili deni langu la milioni 10, ngoja nilipe milioni moja moja kwa muda wa miezi 10. Tunakubaliana vizuri, basi tunafungiana mkataba, usiguse akaunti yangu bwana, mimi nipige biashara zangu. Na mimi nasema nikikufungia wewe nipige rungu. Na kupiga rungu si unaenda kumwambia bosi wangu kwamba huyu jamaa hawakilishi TRA ambayo sisi tumetangaziwa, si ndio jamani? Kwa hiyo saa hizi chache tunalenga hilo. Tutakuwa na wawezeshaji watakaoeleza mambo kuhusiana na namna tunavyoboresha mifumo yetu. Tutaeleza pia juu ya mikataba yetu na ya utoaji huduma kwenu, na pia tutahitaji kupokea maeneo mawili matatu mnayotaka tuboreshe zaidi. Unajua sisi tunajitathmini. Tunaweza tukajitathmini kwenye udhaifu wetu, lakini ninyi mnaweza kutuambia kwamba hapana, punguzeni hiki na hiki nacho mnatufanya tunapanga mstari sana, punguzeni hii mistari. Tuseme okay, kumbe kuna eneo la motor vehicle tuna mistari mirefu, watu wetu hawapendi kukaa pale dakika 30, wanataka wakae tu dakika 10 waende kuzalisha. Mtuambie maeneo hayo tuyafanyie maboresho. Kuna ofisa fulani ni mkorofi sana, akija pale kwangu anaanza kutoa matusi. Nitakwambia kwamba sasa ndio kazi zangu hizo, nimetumwa kuja huku Arusha kuja kushughulika na watu ambao hawaonyeshi image nzuri ya mamlaka ya mapato. Kazi yetu sisi tumejipa wajibu wa kuzingatia maadili. Kwa hiyo kazi zetu tunazifanya kwa kiwango cha juu cha maadili, tunaita integrity, lakini pia tumejicommit kuwajibika katika kutoa huduma zetu, very accountable na matendo yetu, lakini pia tunafanya kwa weledi wa hali ya juu. Kwa hiyo kama kuna mtu afanyi kwa weledi, wakati sisi tumedevote muda wetu kusema tutafanya kwa weledi, huyo mnatuambia sisi tunajaribu kumuongezea uwezo na ujuzi wa namna gani bora atawahudumia.
Kuna kaneno kamoja very important ambayo watu wafanyabiashara huwa tunaisahau. Kodi inatakiwa ikusanywe kwa mujibu wa sheria, kuwepo na uwazi, kuwepo na uwajibikaji. Sasa kazi mojawapo ya chemba ya wafanyabiashara, viwanda na kilimo ni utetezi, kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira ambayo ni mazuri kufanya biashara nchi hii. Na nadhani mmesikia masuala yale ya blueprint ambayo viongozi wamekuwa wanaimba sana, lakini biashara sio kitu kilichosimama. Leo changamoto zilizopo sio changamoto zitakapokuwepo kesho, sio changamoto zilizokuwepo jana. Kwa hiyo muda wote ni lazima tuangalie nini kinatukwaza, nini kimebadilika, tufanyeje. Yote hii wewe mwenzetu mfanyabiashara uweze kufanya biashara zako vizuri, upate faida, uweze kulipa kodi zako, serikali iende. Kulipa kodi sio dhambi, lazima tulielewe hilo, lakini tulipe kodi iliyo ya haki. Na nakumbuka siku mama umetuta pale alipokuwa akiapisha, alisema wazi kwamba kodi zikusanywe za halali, za dhuluma nini? Hapana. Sasa TRA sasa hivi bwana, mnasema mnajivua gamba. Mshaona nyoka anavyojivua gamba? Yote ni katika kukua kwenda mbele. Tulipopata ujumbe wa mama, sisi kama TCCIA na sisi tukasema wajibu wetu ni nini? Tuna wanachama nchi nzima, tuna wanachama kila mkoa, tuna wanachama kila wilaya. Ni lazima tufikishe huu ujumbe. Lakini huu ujumbe tunafikishaje? Ni lazima tufanye kazi na wenzetu wa TRA.
Tukakaa chini tukazungumza. Nakumbuka mkutano wa kwanza ulikuwa kule Dodoma kwa vijana wetu na maafisa wa TRA. Tukaja huku makao makuu tukazungumza, tukakubaliana kwamba bwana, hebu sasa twende kwa pamoja, tuitieni walipa kodi kutoka TCCIA tuzungumze nao ili tuwape hiyo comfort, kwa sababu saa zingine mambo mengine yanaweza kaa yanakwenda au yanavumishwa, kumbe wala hata hayapo. Mimi siamini kama kila mfanyabiashara leo anaelewa kwamba zile account zimeshaachiwa. Sasa tukiambizana kwenye platform rasmi kama hii, ni taarifa ambayo ni rasmi unayoweza kutoka nayo. Lakini kuambiwa pia kwamba jamani, sasa TRA hebu tukae kwa pamoja, ni taarifa rasmi unayoweza kutoka nayo. Kwa hiyo tutoke na hizi taarifa kwamba tuache yaliyopita, tuangalie mbele. Waswahili wanasema unaganga yajayo, yale yaliyopita yamepita. Kwa hiyo na sisi wafanyabiashara sasa tuchukue hii sura mpya tuweze kuifanyia haki. Tukichukua hii sura mpya tukaifanyia haki, tutamsaidia Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa sababu lengo lake anataka ajenge nchi, na kwa maneno yake mwenyewe anasema nataka aende faster, tena sio faster, faster, faster. Lakini hawezi kufanya hivyo bila mchango wetu. Sasa tunasema hebu tukae tuzungumze, tueleweshane vizuri, tukae tuzungumze, tuone tunaanzia wapi, tunaenda wapi. Tukiwa na kuelewana na mwelekeo mmoja, itatupa faida kubwa sana bila gharama. Kuja kufika tulikokuwa huko itakuwa ni ndoto. Kwa hiyo hilo ni sisitizo mojawapo sana kwamba hebu wafanyabiashara tuweze kuchukua sasa hii advantage ambayo sasa mamlaka yetu nayo iko tayari kukaa na sisi, kueleza mfumo mpya, kueleza kushirikiana na sisi, kueleza kutuelekeza na kwa ushirikiano, basi hebu tuutumie. Na mimi naamini meneja, kama watu wakielewa, watu wakiwa vizuri sensitize bwana, pamoja na kwamba wakorofi hawakosekani, lakini naamini katika 100 watakuwa watatu, 97 wataenda wenyewe. Ukishapata asilimia 97, kodi ulishakusanya mpaka umepitisha malengo. Sisemi hakutakuwepo na vikwazo, vikwazo vitakuwepo, lakini vikiwepo tuwe tu wawazi. Na nitoe wito ndugu yangu Baduhia, ninyi ambao ni TCCIA hapa Arusha, mkiletewa matatizo ya wafanyabiashara msikae nayo ndani ya makabati. Iteni vikao mkae. TRA tunatakiwa katika mkoa tufanye vikao na ninyi mara mbili kwa mwaka, ambayo ninaamini inatosha sana kwa kuchambua matatizo ambayo yanakuwepo. Lakini hii inamaanisha kwamba tusubiri kikao. Kama kuna mambo yamejitokeza, ninyi mko na nafasi nzuri kabisa, tena hata kwa simu meneja, hebu angalia watu wako leo wamekwenda kufunga maduka sijui wapi, utakuta hajui hii inatoka wapi, kwa sababu utendaji pia watu binafsi nayo yana matatizo yake na changamoto zake. Katika hali hiyo, tukishirikiana kwa wazi, kwa karibu, nadhani itakuwa ni jambo jema linaloweza kuleta tija.
Kwa majina naitwa George Elias Lifa. Nimetokea kampuni inaitwa 27 Degree Limited. Ni mshauri wa kodi.
George, TRA wameanzisha huu utaratibu wa kukutana na wafanyabiashara kwa ajili ya kutoa elimu ya walipa kodi na kuwa sasa kukubaliana mambo mbalimbali ambayo yanakuwa ni changamoto kwenye biashara zao. Wewe tuambie, unafikiria huu utaratibu una faida gani au utasaidia nini kuimarisha biashara zenu?
Utaratibu ambao umeanzishwa kati ya Mamlaka ya Mapato na TCCIA ya kukutana na kufanya majadiliano, naamini kabisa ni utaratibu sahihi ambao unaenda kuipelekea sasa mamlaka kurudi kwenye misingi yake, lakini pia ni kuhakikisha kwamba wanapata zile changamoto na kero za walipa kodi kupitia TCCIA Na maboresho ambayo yanaweza kafanyika katika kupanua wigo wa walipa kodi. Kwa mimi naamini kwamba ni utaratibu mzuri, ni utaratibu chanya ambao ukisimamiwa vizuri, naliona taifa linaenda kuinuka, kwa sababu walipa kodi wakilipa kodi wakatimiza wajibu wao, kodi zitakusanywa vizuri bila kutumia nguvu yoyote na mapato yataongezeka, na mwisho wa siku zile huduma, kwa sababu kutoka kwenye kodi tunapata huduma za msingi kama mahospitali, mabarabara, miradi ambayo kama hiyo ya kimkakati SGR na bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni utaratibu mzuri ambao utaongeza mapato ya nchi.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.